Juu ya wachezaji ambao wamesajiliwa na juzi wamecheza mchezo wa kirafiki na timu ya daraja la pili wakipata ushindi wa mabao 3-0. Jean Charles Ahoua akiweka kambani goli 2, lakini Okejepha naye akija akiweka kamba goli 1. Kwa namna ambavyo msimu huu mmesajili kuelekea katika msimu huu mpya, Simba Sports Club ubaya ubwela,
Ndio. Ubaya ubwela, tena zaidi ya ubwela. Isaya Dede. Isaya Dede, si timu tunayo. Msimu timu tunayo. Sijui unanielewa? Na viongozi sasa hivi wametulia, ndio maana hata si mashabiki tumetulia. Hakuna mtoto wa kuunganisha mashabiki zaidi ya uongozi. Wewe Isaya Dede si kutuunganisha uwezi, wala mara moja mimi kuunganisha mashabiki wenzangu siwezi. Uongozi ukitulia, mashabiki lazima tutulie. Wao peke yao ndio wanaweza kutuunganisha sisi. Angalia leo watu walivyoenda Morogoro, waliondoka ni wachache kuliko waliobaki Dar es Salaam. Maana yake inaonyesha kabisa kama letu ni hili ni moja, Isaya Dede. Sijui unanielewa Isaya Dede? Sasa hiki kitu Isaya Dede sisi ndo tulikosa zaidi ya misimu mitatu. Viongozi walishindwa kutuunganisha, lakini ni muda mfupi sana wametuunganisha. Ndio maana tuna imani na timu yetu, tuna imani na benchi la ufundi, tuna imani na uongozi wetu. Isaya Dede, binadamu kukosea ni sehemu ya kujifunza, na haswa pale unapokubali makosa yako. Tulikuwa tunapiga kelele kuhusu usajili ukufanyika, tulikuwa tunapiga kelele kuhusu viongozi waungane, hawakuungana. Angalia safari hii viongozi wapo wapi sasa hivi? 90% viongozi wa Simba wapo Misri. Ndio kitu sisi tunachokihitaji. Viongozi wawe karibu kwenye timu, muona uwanja wa mazoezi na mpaka kwenye mechi wawe karibu na timu. Wapo karibu na timu kwenye uwanja wa mazoezi Misri. Kile kitu Isaya Dede sisi ndo tunakihitaji. Isaya Dede, ubaya ubwela.
msimu huu kazi wanayo.
Subiri tarehe 3. Wewe unataka kumuona Jean Charles au unaweza kumuita Kleberson? Njoo tarehe 3.
Anaitwa
Jean Charles Kleberson. Unamjua Kleberson 2012, 2002 ya World Cup ya Brazil, kamwangalie. Walotofautiana kitu kimoja tu. Yule Mwamerika huyu Mwafrika basi.
Bwana Miraji.
Hey!
watu walikuwa wanawafananisha na Chama pale eneo lile, wanasema nani zaidi
Ah, wewe Isaya Dede, kila nabii na zama zake mzee wangu. Kila nabii na zama zake.
na zama zake.
Hizi zama za Jean Charles Ahoua, Kleberson wa Afrika.
Sasa Miraji, kuna watu wamekuwa wakikosoa sana hizi mechi za kirafiki.
Hey!
Wengi wanasema kwamba timu ambazo watu wanazitumia kama kipimo zimekuwa ni, wanasema ni timu ndogo, ni timu dhaifu.
Mpira wa juu hao. Hao wanaosikia hivyo mpira wa juu. Alafu mimi ndio maana nikakwambia sisi tuna vita kubwa sana msimu huu. Gamondi aliingia hapa kaachiwa timu na Nabi, si ndio? Yanga kipindi ambacho anaandaa timu yao alikuwa anacheza mechi ya kirafiki na nani? Eh? Mbona sauti yako ndogo? Toa sauti kubwa.
Prince Rangers.
Ah, France na wengine.
Kina Trans.
Ligi daraja ngapi hao? France anacheza na Yanga ligi daraja ya 3.
Da City.
Sio, si unaelewa? Sasa nakuuliza wewe swali. France Ranger na wale Waarabu tuliocheza nao sisi wanalingana kwenye level? Wale wana uwanja wao, France ana uwanja. Eh? Brother, sisi tuna vita kubwa. Sisi tuna vita kubwa, lakini nakwambiaje, ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Alafu sitoshe kutaka kuamini kama mpira wajui. Kocha anaandaa timu, sisi unajua tunatengeneza timu. Yanga anaboresha timu. Ushanielewa? Sasa unapoandaa timu lazima kila aina mchezo upate, uliokuwa mwepesi, uliokuwa mgumu na uliokuwa mgumu zaidi. Sijui unanielewa? Sasa usituchagulie sisi mechi. Kocha mwenyewe ndo anajua timu yake kipindi hiki inahitaji ipate mechi gani ya kirafiki. Shasoma na timu hii ambayo inakuja inacheza staili gani? Yeye ndo anaandaa ndonga zake. Hauwezi ukakuta Manchester United anacheza na Real Madrid mechi ya kirafiki eti ukaniambia Manchester United tukaomba. Hakuna. Ukiona Manchester United anacheza na Real Madrid kuna vitu viwili hapo. Aidha iwe kombe la hisani, yani wenyewe wamejitolea, kuna kitu fulani wanaenda kusaidia, au kuna makampuni ndio wamewaleta. Juzi Inter Milan ikacheza na timu daraja la 3. Inter Milan na Simba ipi kubwa? Mbona wazungumzii Inter Milan? Eh? Kisa Ronaldo Manchester United wamemchukua. Manchester United akienda pre-season Ureno anaenda kucheza na Sport Lisbon, timu kaizidi kila kitu. Sijui unanielewa? Mechi imeisha ndani ya dakika 90, Rio Ferdinand na Gary Neville wanamfuata babu Ferguson, anamwambia umeona kile kiumbe, kile kiumbe kile mtu. Ferguson anasema bwana mimi nimeona kawaida, akasema babu wewe ulikuwa upo ndani, wewe ulikuwa nje. Sisi shughuli yake ndo tunaijua. Sport Lisbon walilizika, Ronaldo alilizika kwenda Manchester United. Ndio maana usajili wake ulikuwa bei chini, alafu ulikuwa haraka.